Yo, ni ajeni watu wangu, welcome back to my YouTube channel. This is Magneto Vibes and definitely topic mnajua that is youth and leadership. Leo nimeweza kupatana na leader fulani hapa hivi. In fact, as you can see, tuko tu kwa street of Kabarak University. So hatukuwa na hiyo time ya juu, time inaenda bana na mtu ako busy. So atatuambia majina yake alafu yeah, ni aje?
Niko poa.
So mi naitwa Magneto. Definitely umesikia story na youth and leadership, si ndio?
Ndio.
So ukiambia youth and leadership, wewe una feeling aje? Like sasa umeambiwa youth and leadership, ukiambia explainia mtu uta explain aje?
Kwanza naitwa Caleb Ngeno. According to me, youth and leadership ni kuwa tunaanza kwa definition ya youth. Who is a youth? According to me, a youth is mtu kutoka labda tuseme 18 years to 35. A person who has become another adult. Ama in other words, in other countries wanaanzia 16 to 35. So youth and leadership inadefiniwa na, let's say, that person who is in that age bracket gets a position maybe in politics, church services or any other place. Bora akona is able to influence people or take people to another direction. Yeah.
So kwa hii story na youth and leadership, juu naona unaelewa sana. At any place, at any given place umewahi kuwa leader?
Okay, leadership ilianza kwangu nikiwa mtoto. Nikiwa primary, I was a prefect hadi nikaingia class 8, became the head boy. Then, yeah.
Head boy wa primary.
Alafu nikaenda high school nikacheza chini, but I was in the Christian Union Leadership kama secretary. Then I came to university. Sikucheza politics, but I went to the clubs and societies where I became a leader in the clubs, environmental club, where I was the treasurer. Yeah.
So turudi hapo kwa primary kidogo juu mimi kwangu nikiwa primary kuna venye niliai tishiwa na mtu, si ndio? Like sasa unaweza nichapa, oh nitakufungia shule, oh sijui nini. Wewe ukiwa leader uliai ambiwa vitu kama, uliai pitia experience kama hizo?
Okay, mimi nilikuwa mtu social na watu. Nilikuwa na sikuwa ile side. Unajua kuna hiyo side ya uko kwa side ya walimu, alafu kuna mwingine ako side ya wanafunzi. So mimi nilikuwa side ya wanafunzi. So nilikuwa na push whatever they are saying. So siku encounter sana hizo, ingawa kuna huwezi kosa challenges. Juu nilipata mtu aliniambia, ilikuwa karibu tunafunga shule. So nikaambiwa na mtu tutafunga naye. But hiyo yake haikufika pahali. I think ilikuwa tu kunitisha. But hiyo siku Hakunifuatilia.
Hakukufuatilia mahali? Oh. So tukishamaliza tumetoka high school, so ukakuja hapa Kabarak, si ndio? At Kabarak, like umai ona like uchukue position yoyote kwa hii leadership ya KUSO?
Okay, at first nilikuwa nataka position, but nilipokaa chini at that time I was in the choir as a leader. I was in the clubs, environmental club as a leader. So nikaona saa zingine unafaa kutosheka na vitu. Ingawa mimi ni ule mtu bado nitapush, but hiyo time nilisema acha nisimame, nisupport mtu. Rafiki yangu nikamsupport. Alafu mimi nika back up, nikabaki na hizo mbili, position leadership mbili. Nikaacha hizo.
So sahi uko which year?
Okay, sahi nilikuwa na I was finishing my fourth year. Sahi niko huko nje.
So definitely sahi huwezi vie for any seat.
Okay, according to labda ni vie for the other national.
Oh, zingine. So kwa hiyo tangu ukue primary umekuwa leader, umegain experience gani, imekusaidia aje? Hiyo experience yenye umepata aje? Imekusaidia aje?
Okay, nilipoanza as a leader nikiwa mdogo, nilikuwa ule mtu I was fearful hata kuinteract na watu ama kuapproach watu ilikuwa ngumu. But as time went by, I became bold na nikakuwa social, nikainteract na watu. So hiyo ni skill moja nimepata. Alafu that kuconvince watu, I got that hiyo skill pia. Alafu kuhandle, unajua Kuongelesha watu, convince watu, si the same na kuhandle. Labda anataka hii kitu, alafu unafaa kuwa ule mtu anasikiza. Ukuwe mtu anasikiza hao watu wamesema aje, na decision making process yako inafaa kuwa firm. So nikapata kuwa firm tena and I've made a lot of friends and connections zikaongezeka. Hata huko nje sahii I'm making a lot of friends na the leadership yenye iko huko nje pia I'm expanding boundaries. Yeah.
So ukitoka hapa Kabarak, oh, definitely umeshasema umemaliza fourth year, ndio?
Yeah.
After hapa unatoka unapanga kwenda kuwa which kind of a leader? Kuna politicians, kuna wa kanisa, kuna wa nini. Wewe unataka gani?
Okay, sahii nikiwa nyumbani I am a leader, youth leader, church. But kitu yenye kwa moyo, maybe sahii I may go for a political seat ama niingie politics, of which sahii I'm not very firm, bado sijaamua kabisa, but maybe in the next election, si ya the coming one, this one nitakuwa nafanyia watu na support na nikijifunza venye vitu inaendelea hapo ndani. Yeah.
So thank you so much for coming by the way, juu najua obvious definitely huko tu juu sasa ushamaliza fourth year na uko hapa kumaanisha kuna kitu unafanya, si ndio? So nakushukuru sana kwa kukuja and ukimalizia nataka uambie youth anything about youth and leadership.
Okay, kitu nataka kuambia youths ni kuwa it is our time to shine. Na mtu asikwambie we have the other generations yenye ilipita. So we have to shine as youths because waliposema ati the future belongs to the youths, hiyo future ni sahi. Usingoje mpaka uzeeke ufike that 5 years and above, hapo utakuwa umekuwa mzee. So as a youth, be encouraged na ukuwe be firm na ukuwe strong so that you have that connection. Ukuwe na connection na watu na you stand up. Yeah. Na what I mean by leadership, si political, there is a religious leadership, kuna tena hii ya business, mostly business, hapo ndio utagrow as a youth. So in all means strive to work hard na God sees, atakubariki nayo.
So asante sana kwa kuja. So my youths, I think umesikia from a leader manze experience yenye amepata na everything. So umesikia kitu amewaambia. So ensure that kama wewe ni youth na wewe ni leader ama kama una aspire kuwa leader, make sure that umesubscribe hii channel and tutawaletea. Our aim by the way is kuleta kuunite all, kuleta leaders wote to make sure that wamewaambia experience yao na kila kitu. So manze, kama huja subscribe, make sure umesubscribe, pika like yako na ushare. So thank you so much for your time. Thank you.